Wallahi wallahi wa billahi. Na nataka niweke hadi, na hii hadi naomba uitunze na hii hadi itekelezwe.
Itatekelezwa.
Simba sana cheza kesho.
Kesho.
Sana cheza kesho.
Kesho.
Naweka hadi. Simba kama atatoboa, ataingia makundi, atatoka kama hataishia hatua ya awali. Naomba shabiki wa Simba achukue kiwembe. Unajua kiwembe? Kiwembe cha 200. Viwe hivi. William wa Simba ndo achukue. Waninyoe nywele zangu hizi blandi, wazinyoe, wazinyoe. Alafu akimaliza wachukue kokoto, waanze kupiga hapa. Puh!
Yanga vipi? Shetani kwema?
Namshukuru Mungu. Hii ni hatua ya awali, tunaitafuta makundi klabu bingwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, tulivyoenda ugenini kule tumefunga goli 3. Sasa leo tunarudia marudiano Benjamin kwa Mkapa. Kikosi changu cha Yanga na imani nacho kuwa mwaka huu klabu bingwa, na imani kwamba tutaenda kufanya mazuri. Hii timu ya Ilete sio timu gani aka kadogo kadogo penyewe kamekaza kuona akafunga goli 3. Sasa leo hapa kwa Mkapa kama akafungi goli 5 au 6 labda sio mimi.
Ndio maana nikataka niulize, Skudu anaweza kukubali tena mumdufue goli 3 leo hapa?
Huyu mtoto ni mdogo. Wewe angalia kikosi cha bilioni 100. Ni kikosi cha kwanza Afrika, afu anafuata Ahali.
Ndio.
Sasa atazibutuje kunifunga mimi? Wakati ndugu mwandishi wa habari na mtoto wa kiume mmoja ni jembe, anatisha mpaka wanawake wanamkimbia, sio kwa ubaya, anachowafanya mimi sitaki kuongea mengi.
Ndio.
Anaitwa Job Baka. Unajua nishasema Job Baka nishajua.
Baka sasa kufanisha na Rushine Deraki.
Atulia. Sasa wewe usitaki kunitoa mchezoni, wewe Baka unaojua mpaka mheshimiwa mama mtukufu anamtafuta kumpa tuzo. Unajua alichokifanya kwenye chane? Mpaka akaonekana hiyo kipa ulimsajili Simba akaonekana kipa.
Kafanyaje?
Kipa aliyosajiliwa na Simba sikaonekana kwa ajili ya Job na Baka. Sasa hivi unamuona na nini? Sasa nataka niwaambieni wana Yanga na kuhakikishieni na kuwapia.
Ndio.
Tangu tusajili hii timu hatujawahi kucheza nusu fainali klabu bingwa. Hatujawahi kucheza, sio Simba sio Yanga. Ila mwaka huu kwa hiki kikosi cha bilioni 100. Wana Yanga nisikilizani vizuri.
Wanakusikiliza.
Hiki kikosi cha bilioni 100, hizo hela ni nyingi, hata Scania inajaa. Mwaka huu, sio ni mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu Yanga naenda kucheza nusu fainali klabu bingwa.
Wewe umeshaiona hiyo?
Ndugu mwandishi wa habari, sisi ndio wenye timu na tunaona mbali. Huu moto wa Yanga mwaka huu tunaenda kucheza klabu bingwa nusu. Na hata kombe tunaweza kalibeba.
Na asipocheza.
Asipocheza wana Yanga wenyewe wataponikamata tu wanikate pua na mkasi. Yanga wenyewe tena Ally Kamwe ndo akate pua, tumekuchoka. Kama mwaka huu hatuchezi fainali. Narudieni tena, wana Yanga wenyewe mwaka huu kama hatuchezi, sijawahi sijasema nani kuleta kombe, kama hatuchezi fainali klabu bingwa, naomba wana Yanga wenyewe Ally Kamwe ndo achukue mkasi, anikate pua na serikali isingilie. Yanga wenyewe nawekeni hadi kama hatuchezi klabu bingwa nusu.
Hiyo wana Yanga wenyewe.
Wenyewe. Hiki kikosi baba sio cha kawaida. Hiki ni kikosi imara, kiko bora. Ndio maana juzi nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naiomba serikali ya wachezaji wa Yanga wageni wafukuze. Sasa hivi wafukuzwe, wanatuletea njaa.
Kwa nini?
Sasa hivi vyakula vionekani, kuku hazionekani, michele haionekani. Tumekuja kupiga mahesabu, kumbe wachezaji wa Yanga ndio wanakula mavyakula. Sasa hivi kuku wanaofuga kuku wanakwambia kuku hazionekani. Ile mikuku mikubwa ya kienyeji mikubwa haionekani. Baada ya wachezaji wa Yanga kuja, kumbe injinia ananunua mikuku yote inaenda kufutwa, iko midomoni kwa watu. Hey, we mtu kama Musa Konte bana, nafikiri mtoto wa kawaida yule.
Kula ngapi yule?
Yule dogo tulivyomsajili alienda kupiga push up chini ya bahari, push up 200 chini ya bahari. Huyu ni Musa Konte Bala, hatari.
Acha bwana. Acha bwana.
Ile ni nyuki. Yule mchezaji anapiga kwa kiuno.
So mchezo.
Akwambia Yanga tunayo na tunatamba nayo. Mwaka huu tuna enjoy nayo.
Du. Huyo bwana Conte.
Bala Konta Musa sio mchezaji wa kawaida ndugu mwandishi wa habari. Wewe jiulize, engineer anaamua kumtoa nani, kumtoa Aucho. Anamwambia ondoka. Wewe unafikiri engineer ana akili? Na narudieni tena wana Yanga, utamu wa mwaka huu mtoshangilia. Sio ligi ya ndani. Mwaka huu mtaenda kushangilia nusu klabu bingwa na tutaleta kombe. Yani nina uhakika injinia aweza akakaa hadharani akatangaza kikosi changu cha bilioni 100 akampikwa Ahali kikosi cha bilioni 80 alafu asilete kombe.
Huo hakika unao.
Sasa atachekwa. Anajiamini mpaka anasema naenda na kikosi cha bilioni 100. Wewe unafikiri injinia ana akili?
Nyie mnasema mnataka kufika fainali ama nusu fainali, lakini wenzao wanakuambia kwamba wanataka wachukue kombe kabisa walete. Na kibariko wanacho.
Simba kwa lipi?
Kwa kikosi walichokuwa nacho.
Ndugu mwandishi wa habari, labda Simba ya Kagere, Simba ya Uchebe, lakini sio Simba hii. Simba hii kila mtu anaiona. Juzi walicheza nini? Yaani katika timu mbovu Afrika ni Simba.
Yaani Simba hawezi akacheza hata sijui hata kama hatua ya makundi anaingia. Hatua ya makundi Simba anaishia awali. Wallahi wallahi wa billahi. Na nataka niweke hadi na hii hadi naomba itunze na hii hadi itekelezwe.
Itatekelezwa.
Simba sana cheza kesho.
Kesho.
Sana cheza kesho.
Kesho.
Naweka hadi. Simba kama atatoboa, ataingia makundi, atatoka kama hataishia hatua ya awali. Naomba shabiki wa Simba achukue kiwembe. Unajua kiwembe? Kiwembe cha 200. Viwe hivi. William wa Simba ndo achukue. Waninywe nywele zangu hizi blandi, wazinyoe, wazinyoe. Alafu akimaliza wachukue kokoto, waanze kupiga hapa. Pu! Si unajua yale makokoto makubwa, wapige pu, damu itoke, pu, damu itoke. Nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anaotuletea amani Tanzania, na mpaka leo tuna amani. Vibaka majambaza hakuna, mpaka Mwijaku nyumba yake ina amani, Wasafi kuna amani, masheri ya Lake Oil yana amani kwa ajili ya mtu huyu Kamanda Jumanne Muliro. Mungu ambariki. Ukiona kakuweka jela, umempanda kichwani. Akisikia hilo swala, Baba Rabi ati kijana wa watu, shabiki wa Yanga kindakindaki, wamemnyoa nywele alafu wamechukua jiwe wamempiga kwenye kichwa mpaka ubongo umetoka kafa. Hilo swala kamanda wetu Jumanne Muliro asiliingilie tena, asifie asema zikeni huyu mtu hakuna kesi, tumemchoka. Kama Simba hata ishia hatua ya awali. Na hii hadi tekelezwa. Nasema hivi, Simba akiingia makundi, asipo ishia hatua ya awali, naomba shabiki wa Simba achukue kiwembe waninywe nywele niwe kipara, alafu wachukue jiwe wanipige jiwe kwenye kichwa mpaka ubongo utoke. Na hilo swala kamanda wetu Jumanne Muliro asiliingilie. Wallahi wa billahi.
Unajiamini?
Ninajiamini Simba ni mbovu. Haya, angalia pale kati kuna nani? Simba kuna nani? Angalia ndugu,
Kuna Kamara pale.
Kamara gani? Kamara tushabomoa sana tu.
utaenda motoni. Utaenda motoni. Usiwadanganye. Angalia pale kati hamna mtu. Angalia yule ndugu mwandishi wa habari, Kante yule ni sasa bora kamsajili Shilole.
Si upo Kante.
Wachezaji wa Simba wote wametepeta. Simba kuna wachezaji, Simba kuna raia. Simba kuna raia, raia si kama mimi na wewe.
Akamoja.
Sema jezi ni nzuri, wana washabiki, lakini kwenye pitch hamna kitu mwaka huu.
Tulia wewe niwajue mimi.
Mwaka huu?
Wanapata tabu sana.
Hamna kitu.
Mwaka huu?
Hamna kitu. Hamna kitu kabisa. Hawaendi kokote. Simba ni upepo wa skeni tu, unatishia watu pa pa, lakini Yanga skeni. Na kuuliza swali, kati ya ndege na gari zote zinaenda Bukoba, kipi kitawahi kufika?
Ndege.
Yanga ni ndege.
Yanga ndege.
Yanga ni ndege. Yanga ni ndege. Nakwambieni Yanga ni nini? Ni ndege. Leo Yanga kama apigi goli 5, Yanga kama simpigi mtu goli 5 hapa, japo haya magoli
Yaani huyu anayeshuka leo hii mnampiga goli 5.
Naua.
5G.
Saba, kuna goli saba leo.
Yaani mimi leo yaona ni 5 yanawekwa.
Saba.
Lakini ukiangalia mpira kule kupo anaucheza kweli, sasa fikiria hapa.
Nakwambia ndugu mwandishi wa habari, wewe una milioni 200, huyu ana shilingi 10, nani tajiri? Kikosi cha bilioni 100 kiwezi, yani ni 7 au
Lakini kikosi cha bilioni 1 haichezi bilioni 1 hapo.
no, sawa, lakini kinaonekana leo huyu mtu anafanyaje?
Bilioni 100 haichezi.
Anafariki. Nataka nikwambieni leo ni timu ya watukufu. Leo tunakuja uwanjani tuna enjoy. Lakini timu ya makorofi wanaenda kuangalia Mwembe Yanga kule.
Sio amezuiliwa.
Mume
Wale wakorofi, unajua mchezaji mishabiki ambaye haina akili, haijitambui,
sio Kokobichi wewe. Kokobichi, sio Mwembe Yanga.
inataka kunani kujifanya kwamba yenyewe sijui ina nani.
Kokobichi.
Sasa ni mishabiki inavunja viti, inavunja amani ya nchi. Sasa sio inapelekwa Coco Beach, sio inaenda kuangalia hapo kwenye screen. Sisi tunakuja Benjamin kwa Mkapa kwa amani. Unajua timu ikifeli na washabiki wanafeli.
Furaha kabisa.
Ndio maana nishasemaje, washabiki wa Simba wote washaharibika kisaikolojia. Timu yao ikifungwa kidogo yanataka kuanza fujo. Timu ni mbovu. Mimi ndio maana ndugu mwandishi wa habari nasemaje, namuomba Mwenyezi Mungu leo na kesho, Mangungu Mungu azidi kumpa njaa, azidi kuwapa wanawake mimba, azalishe, ili Mo akimpa pesa njaa ahudumie familia, asihudumie Simba, ili mimi nizidi kuongea na waandishi wa habari, nikutane na washabiki wa Yanga wanipe hela.
Unaongea.
Wanipe hela. Mimi maisha yangu mimi na Simba kuwa mbovu ndio maisha yangu mimi.
Sasa kwa kumalizia malizia, unatoa kodi gani kwa wapinzani ili waweze kumkaba vizuri Pacome?
Mimi wapinzani nawaambiaje? Waje sita. Na kwenye huo mdomo wa mamba anaingia na anatoka na anapiga pasi goli. GSM oye, injinia oye.
Daima mbele. Daima mbele.
Waje 6-6.
Hii ndio Yanga. Yanga sio mbele mwiko. Narudia tena, Yanga sio mbele mwiko, Yanga ni nyuma mwiko. Unajua maana sio mbele mwiko?
Maana yake nini?
Mwambie Madeba atakutafasiria maana yake nini.
Wape kodi, wape kodi.
Nakwambia Yanga sio mbele mwiko, Yanga ni nyuma mwiko. Yanga ikishasema naenda kuleta kombe la klabu bingwa, lazima tulilete.
Hiyo lazima.
Hiyo ni lazima. Yanga ina hela kuliko mpaka serikali. Yanga ina hela kuliko Bill Gates.
Kumbe.
Sasa hivi yani GSM juzi anapigiwa simu Na Benki ya Dunia njoo punguze hela, zimekuwa nyingi. GSM kila shabiki wa Yanga anamnunulia bodaboda. Hii Nakwambia kashasema.
Nayo pia.
Amesema hivi, tukichukua kombe la klabu bingwa GSM Ghalib, kila shabiki wa Yanga yoyote Tanzania namnunulia bodaboda milioni 3. Jiulize washabiki wa Yanga wako wangapi? Huyu ndio tajiri wa kwanza Tanzania.
Sawa sawa.
Na mimi nashukuru sana, baada ya mechi tutakutana.
Shukrani.
Usiondoke hivyo hivyo, usiondoke.